Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waligani mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV popote pale ulipo, ni siku nyingine safi ya Jumanne tarehe ya 23 mwezi ni wa 10 2018 ukiwa ndo mwaka. Karibu sana tuweze kusikia kile ambacho kimechapishwa na magazeti yetu ya Tanzania, hasa katika kurasa za mwanzo na za mwisho. Yako mengi sana ndugu yangu, kwa hivyo kikubwa twende pamoja nami mwanzo mwisho. Mikononi mwangu nitaanza kulikamata gazeti Jamvi la Habari bila kupoteza wakati. Miaka mitatu ya JPM Ikulu, mapinduzi makubwa KIA. KDCO yatekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya hapa kazi tu JPM. Ndege 14 kubwa aina ya Airbus 320 zinaweza kufua na zinaweza kutua na kuegeshwa kwa pamoja. Yaongeza idadi ya abiria wanaosafiri na uwanja huo kutoka 800,000 hadi kufikia milioni 1.5. Yatoa ajira za moja kwa moja zaidi ya 3,000 zisizo za moja kwa moja lukuki. Akasha wakiri mikataba ya madini haikuwa sawa, yatahadharisha kampuni za madini zinazofanya kazi Tanzania kuwa makini kwa kuwa ina rais mwenye uelewa mkubwa. Hilo ni gazeti Jamvi la Habari lina hizo taarifa, lakini juu pale kabisa kuna taarifa isemayo waziri mkuu aagiza asasi za kiraia kutumia vizuri fedha za ruzuku. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Okwi Kichuya kumfuata Samatta Ubelgiji, Mr Blue apagawisha Fiesta Tanga, kocha Real akalia kutikavu, Basata yakanusha kumuita Wema Sepetu Wema kumuhoji, Neymar azipa pressure Real na Barcelona. Gazeti jingine hapa la kukamata ukurasa wa mwanzo ni Mwananchi lenye linaandika wataka Mike Sonko aunganishwe na Jacque Maribe kesi ya mauaji. Bei ya samaki kaa la moto kwa wamiliki wa viwanda Mwanza. Habari kubwa kabisa ni ile isemayo Lema ahojiwa kwa saa 3 sakata la Mo. Ndalichako aagiza waliofutiwa usajili UDSM kurejeshwa. Kikwete awapa neno madaktari wastaafu. Athumani China aipa mchongo Stars. Ushiriki wa top 100 umetufungulia milango kupata mikopo benki. Chuo cha ndoa kuanzishwa kudhibiti talaka. Wako wapi watatu waliofanya uhalifu huu? Haya, hilo ni gazeti Mwananchi ukurasa wa mwanzo. Ukurasa wa kwanza wa gazeti Tanzania Daima sauti ya watu linaandika Lema atema nyongo polisi kutekwa Mo, ataka muujiza wake uwatokee Azori saa 8. Habari kwa kina ukurasa wa 4 wa gazeti hili. RC Mbeya amwekea ndani diwani saa 48, alafu 7 kizimbani kwa maudhui ya TCRA. CCM wapiga mamilioni kampeni za Waitara. Mbowe chaguzi za marudio zinafilisi nchi. Habari picha hapa anaonekana Godbless Lema, mbunge wa Arusha huyu akiwa maeneo ya Central Police pale jijini Arusha. Mikoa kinara kwa malaria yatajwa, mzee wa Always Next Time au la TFF. Wakulima wagomea bei ya korosho. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika mzee wa Always Next Time au la TFF, alafu rekodi ya Ikanga ya vunjwa baada ya miaka 29. Mrithi wa kauli huyu hapa. Haya. Gazeti jingine hapa la kukamata ni Tanzanite lenye linaandika huyu ndiye kigogo TCRA, mvujisha siri za serikali, adaiwa kuingia ubia na Chadema, kugushi barua ya katibu mkuu kiongozi, vibali vya kwenda nchini Urusi. Habari kwa kina ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Hawa ndio wapotoshaji kutekwa Mo. Haya, namuona hapa Maria Sarungi, namuona Asbeti Ngurumo, namuona Zitto Kabwe, Fatuma Karume, namuona nani mwingine hapa, Mange Kimambi. Haya. Asasi za kiraia hatarini kupitisha fedha chafu. Ushirikiano wa taasisi za dini na serikali ni muhimu, Majaliwa. Gazeti hili ukurasa wa mwisho mtazamaji linaandika Zahera ajibu hana mpinzani Bongo, Akilimali Mo kurudi Simba tutawapiga. Haya.
Gazeti jingine hapa ni Uhuru, ukurasa wa mwanzo linaandika mshtuko, ajali nyingine mbaya ikiua watumishi, ni siku moja baada ya ile iliyoua watano papo hapo Singida. Alafu Makamba alivyoteta na polisi kuhusu Mo, utata waibuka mabasi mapya ya mwendo kasi. Wanafunzi 600 waliofutiwa udahili UDSM wapata auheni. Malaria kuang'oa kurugenzi halmashauri. Hilo ni gazeti Uhuru kwenye ukurasa wake wa mwanzo la hizo taarifa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili andika Magufuli Museveni walivyoipania AFCON, Man United macho kodo kwa Ronaldo. Basi ni hayo tu ndugu zangu ambayo tumefanikiwa kuyapata katika sehemu ya magazetini hapa hapa Gilly Bonny Online TV. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kubofya pale sehemu ya kusubscribe, una subscribe, una like na kisha una comment. Usisahau pia kubofya ile kengele ya notification kwa ajili ya kupata taarifa pale ambapo tunaweka video mpya kwa ajili ya kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka kila siku. Asante kwa kutufuatilia. Mimi nikutakie siku njema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.